Basi wewe ambaye umekuja na Biblia, fungua Biblia yako. Unajua kusoma na kuandika. Na wewe ambaye haujui kusoma na kuandika, sikiliza. Ruhusu tu Roho Mtakatifu aendelee kuwa mwalimu mzuri kukusikizisha na kukusaidia kuyashika haya ambayo anataka tuyafahamu. Na unajua kusoma na kuandika, uweze kuchukua somo hili, lakini pia kuandika zile ambazo point ambazo zinakuwa za msingi sana kwa ajili ya uzima wa sasa na baadaye. Kichwa chetu cha somo la leo kinasema tamani Mungu akuhudumie. Tamani Mungu akuhudumie. Ndio kichwa chetu cha somo, na tunaanza kitabu cha Luka sura ya 6 kuanzia mstari wa 12 mpaka wa 19. Luka 6 kuanzia mstari wa 12 mpaka ule wa 19. Biblia inasema, ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Hata kulipokuwa mchana, aliwaita wanafunzi wake, akichagua 12 miongoni mwao, ambao aliwaita mitume: Simoni aliyemwita jina la pili Petro, na Andrea nduguye, na Yakobo na Yohana, na Filipo na Bartolomayo, na Matayo na Tomaso, na Yakobo wa Alfayo, na Simoni aitwaye Zelote, na Yuda wa Yakobo, na Yuda Iskariote ndiye aliyekuwa msaliti. Akashuka pamoja nao akasimama mahali tambarare pamoja na wanafunzi wake wengi na makutano makubwa ya watu waliotoka Uyahudi wote na Yerusalemu na pwani ya Tiro na Sidoni, waliokuja kumsikiliza na kuponywa magonjwa yao. Na wale waliosumbuliwa na pepo wachafu waliponywa. Na makutano yote walikuwa wakitaka kumgusa, kwa sababu uweza ulikuwa ukimtoka ukiwaponya wote. Uweza ulikuwa ukimtoka, uweza wa uponyaji, uweza wa kufungua watu, uwezo wa kurudishia haki zao za msingi stahiki, ulikuwa ukimtoka. Na mtu mmoja aliwahi kumgusa pindo tu, yeye aliweka imani kwamba nikigusa pindo lake leo, kubridi ni mwisho. Nitumie lugha ya kubridi sababu inaeleweka sana kwa mama. She was bleeding. Alikuwa anatokwa damu, alikuwa na bleed. Miaka 12. Hajawahi kupumzika. Hajawahi kupumzika. Ni kama una koki imeharibika ile raba. Yani ni hivi mpaka na kesho na kesho kutwa na mwaka unaisha, Krismasi anahenyeka mpaka miaka 12 anatesekaga. Siku moja akaweka imani. Kama vipofu wanaona na wafu wanafufuliwa, nikigusa pindo lake tu, leo ndio leo. Na alipogusa pindo, Yesu akatambua uwezo umemtoka. Akasema hivi, kuna mtu amenigusa. Utasoma tu Marko sura ya 5 kuanzia 25, huo mstari 25 mpaka 34, utasoma kwa muda wako. Tuongeze andiko lingine alafu kisha tuendelee tena. Yeremia 29 mstari wa 11 mpaka wa 14. Kitabu cha Yeremia 29 kuanzia ule mstari wa 11 mpaka wa 14. Biblia inasema hivi: maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniomba, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Nami nitaonekana kwenu, asema Bwana. Nami nitawarudisha watu wenu waliofungwa, nami nitawakusanya ninyi, nikiwatoa katika mataifa yote na katika mahali pote nilikowafukuza, asema Bwana. Nami nitawaleta tena hapa, hata mahali ambapo kutoka hapo naliwafanya mchukuliwe mateka. Nimalizie Wakorintho wa pili. Korinto wa pili 3 kuanzia 3 hadi 6.
Wakorinto wa pili sura ya 3 kuanzia mstari wa 3 mpaka wa 6, halafu na sura ya 6 hapo hapo mstari wa 16. Korinto wa pili 3:3 mpaka 6, Biblia inasema hivi: mnadhihirishwa kwamba mmekuwa barua ya Kristo tuliyoikatibu, iliyoandikwa si kwa wino, bali kwa Roho wa Mungu aliye hai, si katika vibao vya mawe, ila katika vibao ambavyo ni mioyo ya nyama. Na tumaini hilo tunalo mbele za Mungu kwa njia ya Kristo, si kwamba twatosha sisi wenyewe kufikiri neno lolote kwamba ni letu wenyewe, bali utoshelevu wetu watoka kwa Mungu. Naye ndiye aliyetutosheleza kuwa wahudumu wa agano jipya, si wa andiko bali Roho. Kwa maana andiko huwa, bali Roho huisha. Sura ile ya 6 mstari wa 16, Biblia inasema tena, pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Mwenyezi Mungu, asante kwa neno hili zuri unataka kutuhudumia mchana leo. Baba, litimize mapenzi yako kwa ajili ya kanisa lako ambalo tupo kwa ajili ya kulishwa neno hili. Pokea sifa na utukufu kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Tamani kuhudumiwa na Mungu. Tamani kuhudumiwa na Mungu ni kuwa na shauku na nia ya kutaka Mungu atimize haja ya moyo wako. Ile shauku inayokereketa ndani, ile nia ya ndani kabisa inayokusukuma kushindwa kutulia ni nini? Sasa hiyo ndio inapelekea mtu atake kutetewa na Mungu ili Mungu awe mtatuzi wa kila jambo juu ya maisha ya mwamini. Kwa hiyo Mungu anapofanyika mtatuzi wa changamoto zote, anainua watu, anawatetea na kuwavusha, hapo mtu huyo amehudumiwa na Mungu. Yapo ambayo yanawezekana kibinadamu kabisa, yanawezekana, lakini yapo yanayoshindikana kabisa kwa wanadamu, yanashindikana. Sasa hayo huwa anataka yeye ajitukuze kwamba wanadamu wameshindwa, watu wenye uwezo mkuu wa kiakili wamesomea wameshindwa, watu wa madaktari wameshindwa, maspecialisti wameshindwa, waganga sugu wanaojulikana wameshindwa. Hapo ulipofika sasa, Bwana aingilie kati. Ukiona mtu wa namna hiyo akiamua kunyosha mikono akasalenda, huyo ana nia nzuri ya kutaka Mungu amhudumie. Na akihudumiwa na Mungu kweli kweli, kutokana na nia ya kwake, kutokana na shauku alionayo, Mungu anataka ajitukuze, halafu amfanye kuwa mtumishi wake. Anaweka vipawa na huduma ndani ambavyo havikuwemo. Manake anaibua huduma ambazo hazikuwemo ndani, yeye analeta huduma ndani. Alafu naona mtu anaanza kutumika katika nafasi fulani fulani, katika nafasi fulani fulani. Akiweka ule mzigo hawezi kutulia, na usipofanya unakoswa amani, kwa sababu ile kazi si ya kwako, ni ya yeye aliyekuokoa na kukuhudumia. Sema amen. Bwana asifiwe sana. Baba Askofu Mkuu Msaidizi jana anazungumza point fulani hapo kwamba moyo huu ndio moyo ulikuwa kwa moyo wa Daudi. Mna nia nzuri kumjengea nyumba Mungu nzuri mno kwa kumwekea akiba. Akatuombea baraka wale wote walioshiriki toka makundi haya yanasimama, watu walioshiriki na wote walioshiriki jana, na yeye akatushika mkono kasema, mwenye masikio na asikie, mwenye macho na aone. Na mimi nikasema naongeza. Nilipokuwa level nasema na mimi naongeza. Yaani siri ya kubarikiwa ni kutoa.
Ndio siri. Siri ya kupata nguvu za Mungu ni kusugua goti. Sugua goti mpaka unakuwa shapeless. Lakini ndani ni mashine nyingine hatari. Ukitaka kubarikiwa, fanya kazi kwa malengo, kwa bidii, toa. Saidia watu, usiwakalie kitako kaanza kusema unaona ule mchuchumio ule. Mimi ndo nilimpa. Ule mtoko alioning'iniza ule mtoko ule wa Krismasi ni mimi. Unafanya sifuri. Bora ungeacha ukara vya kwako tu vizuri bila kuliko kumpa afu kaanza kumsonkora. Yaani bora ungeacha. Mbele za Mungu yani umefanya kosa kabisa, vyote ulivyofanya sifuri. Hata kama ulimpa mchuchumio. Unaona mambo ya Mungu? Hata kama ni kumsaidia mtu kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Asante ile ashukuriwe Mungu aliye hai. Baadaye zitakuja. Apande kwa machozi, anavuna kwa kelele za shangwe. Anayehudumiwa na Mungu huwa hajihurumii, kwa sababu yule anayemtumikia anamjua wazi wazi. Namjua. Wengine bado ni vijana. Ni kwamba kuja kuona tumesimama hapa. Kuna mara Bwana ametupitisha. Na mahali tumepita kwenye moto mkali sana. Kali sana. Ninge kisema machozi yanapita. Ila acha tu niseme habari za Yesu. Yesu anaokoa. Yesu anabadilisha maisha ya watu. Akifika kwa mtu anamhudumia. Na akimhudumia hamwachi hivi hivi. Anambadilisha hata na tabia na mwenendo na mwendo wake. Kusema kwake kunabadilika. Habari za chochochocho zinaishia hapo. Maswala ya WhatsApp anakuambia kujianika anika. Kwenye TikTok huko anakuwa na kiasi. Akimsikia Msukuma na yule Msukuma nani yule anasema Yombo Msukuma, ni kwa muda tu anapita hapo tu kidogo. Hana muda wa kupoteza muda kwenye mavitu hayo yanayopita mazuri mazuri yanaonekana kwa macho damu na nyama mpaka kuna kucha. Mtu anaanza kubadilika taratibu. Unajikuta alikuwa na tabia fulani imeanza kubadilika. Anakuwa ni mwema. Alikuwa na roho mbaya, sasa imekuwa roho nzuri. Alikuwa hapendi watu, anaanza kuwapenda bila kuwabagua. Huyo mtu huyo amehudumiwa na Mungu sawa sawa. Ni kwa ajili ya utumishi wake. Kama alikuwa anaimba vibaya, sauti inaanza kujengeka vizuri. Anaitengeneza vizuri, sauti inatoka, utafikiri imetoka mbinguni. Kumbe imevuviwa na nguvu ya Yesu Kristo. Sema amen. Haleluya. Penda kuhudumiwa na Mungu mchana wa leo. Penda kuhudumiwa na Mungu. Alipofika katika ule mlima, akaingia kuomba. Usiku kucha akaomba. Baadaye akaenda kuchagua miongoni mwa kundi zima la watu, maelfu maelfu ya watu. Akachagua watu 12, akawaita mitume. Hao wengine walikuwa hawana sifa. Watoza ushuru kama Mathayo walikuwa ni hivi, watoza ushuru wana roho mbaya ya kupiga ganji. Potoshaji watoza ushuru. Sasa mtu wa kwenu kama hataki, amekosa, muite mkubaliane, hataki. Waite wawili watatu, hataki, liite kanisa, hataki, akae kwako kama mtoza ushuru na mtu wa mataifa. Mtoza ushuru Zakayo, sema huyu akwa kwenye 12. Zakayo mpiga ganji sana, alafu na dhuluma sana sana, na alafu ni mkubwa kwenye idara hiyo. Wewe utakohoa kidogo faini, sababu hazieleweki. Ukigoma kama ni gari mnyororo, inaweka mnyororo, unafanyaje? Unabidi ukubali kidogo upige faini. Are walikuwa wabaya. Mathayo akawekwa mwe. Hawekwa. Wengine ukimwona Petro, jamaa yule kukwida mtu ilikuwa ni dakika moja tu. Petro aya ameshampenda Yesu vizuri vizuri, lakini bado kale tabia kamo kuropoka haraka haraka, amesharopoka hafuati utaratibu. Lakini Bwana akamfanya kuwa mtume. Huyo siku moja alikata mtu, aligacha sikio kwako likaondoka. Hataki mchezo habari za Yesu. Ni hivi jiko mwilini mwilini. Nusu mwilini mwisi roho. Bwana akamfanya kuwa mtumishi mzuri. Yesu anabadilisha watu. Wavuvi wako wamezoea kupiga lya mwidebe hando lya mwidebe mpaka huko na akiba inabaki. Ni mzoefu sana kwa hapa ziwani hapa, mzoefu sana. Wakokozi wanapiga raha hivi lya mwidebe. Huko akiba imebakia lingine huko. Aliwabadilisha hao wakawa watumishi wazuri wa Mungu. Nakwambia hivi, kuna watu walikuwa ni maraya sugu.
Pepo saba zinamtumikisha umaraya. Yesu alipokutana naye akamhudumia, pepo zikaondoka, mama akaingia rohoni, akampenda Yesu. Bartimayo kipofu, nakwambia hivi, alisikia tu yowe na shangwe, ni nani anayepita? Ni Yesu. Ngoja jitahidi nitulie hapa hapa, haoni ila masikio angalau anasikia sikia kidogo. Akapaza sauti sana, kwa sababu alikuwa na nia na shauku ya kutaka kuhudumiwa na Mungu. Akamwambia Yesu mwana wa Daudi, unirehemu. Wakanyamaza, unapigia mheshimiwa kelele. Akaendelea kupiga kelele ile, yani bro ni bana. Bro umesikiza muupigi ile. Acha kuninyamazisha. Acha nipige kelele kwa Yesu wangu. Na ujumbe ule, mtu asikunyamazishe. Akakazana, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Kwenye umati wa watu kelele zinaenda, yani sauti kapenya. Mwambie. Akamuita, unaitwa na mheshimiwa. Nyamaza, unaitwa. Unataka nikutende nini? Anasema nataka kuona. Upewe kuona. Akaona tena. Sababu Bwana anakufuata popote unakokwenda. Ukuhudumiwa na Yesu popote unakwenda. Popote. Akitaka anakwambia hivi, anakuelekeza unaenda. Ndani humu hapa tulii. Hapa tulii, sijafanya vizuri kwa Bwana leo. Sijafanya vizuri leo changizo. Sijafanya vizuri, sijaona wagonjwa leo. Sijaimba ipasavyo. Ndani ya utulii. Kwa nini? Umeamua kumpenda anayetoa huduma ya kweli. Umeamua kumpenda anayehudumia watu bila matabaka. Yesu Kristo hana matabaka. Wale wanafunzi waliwatumia vizuri sana baadaye. Na watu walitambua ndani mwake kuna uweza unayeuponya magonjwa yote. Wenye vifafa wanapona. Wenye ukimwi wanapona. Nimeona Mungu hata hapa hapa. Yaani hapa hapa Hebroni. Wenye ukimwi wamepona. Wenye kifafa wale wamewafungua. Mtu mmoja alikuja mahali hapa akaletwa kwenye mkesha. Anatembelea magongo. Fredi ni shahidi. Kaka hapa. Nia ya kwake ataka kuhudumiwa na Yesu. Sasa hey, hii ni tenda umetupa Bwana, asante. Hii ni tenda. Nilivyoangalia imani yake, huyu ana nia ya kutaka kuponywa. Yaani unaona kabisa huyu kabisa huyu Bwana, tuweke tu mikono. Weka mikono kwa jina la Yesu aliye hai. Akafunguliwa magongo akatembea, ameweka begani, hatembei tena magongo kwa jina la Kristo Yesu. Yupo Kristo mahali hapa. Yupo. Matasa wamepata watoto hapa kwa jina la Yesu. Anayehudumia watu wake mahali hapa. Waliofukuzwa kazi amewarudisha kazini. Waliodhulumika pesa ikazuiwa kwenye mtandao zimefunguliwa zikaingizwa kwenye akaunti. Tukara na shukurani kwa jina la Yesu. Mmoja akanitafuta, baba, maombi ya Jumapili ile. Baba alifungua akaunti miezi mitatu sijaingiza hiyo mshahara wangu. Kwanza kula 50 kwanza, niseme tu kula 50 kwanza baba ya shukurani kwanza kwenye M-Pesa pa. Nasema asante Yesu. Tutakula vya madhabahuni. Kaingia M-Pesa ikasoma. Hapo ni shukrani, bado hajaja nyumbani. Wewe Yesu anahudumia watu bana. Vizuri. Mpaka unajisikia vizuri. Unajua aliyehudumiwa sawa sawa huwa sawa ile huduma. Ukienda kwenye mgahawa ukihudumia vizuri, unasema hapa nitakuwa mteja wa hapa. Yaani nitakuwa mteja wa hapa. Kwa nini? Ile huduma inayotolewa inakidhi viwango, inamjali mteja wao. Karibu tena mteja. Unasema asante nitarudi. Wewe Yesu anatupenda. Anatupenda kanisa. Wakati huo Israeli wamekwisha kutabiriwa swala la kwenda kwenye adhabu miaka 70. Yeremia amewekwa, anatamka habari zile namna itakavyokuwa, yani anaongea kama vile ameshatimia au yanakuja muda sio mrefu, miaka 70, kwamba nanyi mtakwenda kunitafuta. Hasa najua mawazo ninayowazia, yani najua mawazo ninayowawazia ninyi ya kuwapa tumaini siku zenu za mwisho. Najua ni mawazo ya amani wala si ya mabaya. Nanyi mtaenda kunitafuta kwa mioyo yenu yote, nami nitaonekana. Mtaenda na kuniita, nami nitaitika. Nitawatoa watu wenu waliotekwa, wale kwenda kwenye mataifa mbalimbali, nitawarudisha hapa. Anazungumza urejesho tena kutoka Babeli baada ya miaka 70. Maisha hayo hayo ndo kanisa tuko. Kwamba kuna wakati unapita kwenye ukame fulani, ni kama kwenye adhabu fulani.
Aidha uchumi umeyumba au mambo hayaendi, biashara haiendi, watoto nyumbani hawaeleweki, familia, afya yako bado ni ya mgogoro. Wakati unajitahidi kidogo inasogea, lakini saa nyingine inaharibiwa. Hayo yote Yesu akikuhudumia yanakuwa na mwisho kabisa. Ukiamini tu inawezekana. Kwa hiyo walikuwa wanaambiwa vile, na baadaye utimizo ulitimia. Ulitimia. Sasa kanisa limeendelea, limeendelea. Liko Korinto. Mtumishi wa Mungu Paulo anaandika waraka kwa Wakorinto ili kuwatia moyo na kuwasaidia kwa sababu ya mazingira aliyokuwepo. Kwenye hekalu moja na mtu mmoja anaitwa Parieda. Yule mtu ni Mgiriki. Ukisikia Korinto ndio hiyo Ugiriki hiyo hiyo. Ukisikia Uyunani ndio hiyo hiyo Korinto hiyo hiyo. Ukisikia tena nini tena Ugiriki Uyunani ndio Korinto. Ehe. Hiyo hiyo. Galatia nyingine hilo ni jimbo. Hata ni jimbo. Sasa lile hekalu lilijengwa kwa ajili ya kuingiza hela. Kila mwanamke aliyefiwa na mwanaume ili apate utakaso anakuja kutakasiana humo kwenye hilo hekalu. Hiyo huduma ikiisha, muda wa ibada wa kanisa linakuja humo humo, changanyikeni. Kuna patano gani kati ya nuru na giza? Tokeni katikati yao. Sema Bwana. Anasema kwamba mimi nitakuwa Mungu wenu. Nitakuwa katikati yenu na katikati yenu nitatembea. Sikia vizuri hivyo. Anawatia moyo kweli, bora muanzie mahali pa kuomba hata kwa darasa la shuleni, lakini muabudu kwa uhuru kuliko changanyikeni hii ya ibada ya mashetani na ibada ya kimungu. Kweli. Mwanaume aliyeoa mwanamke kutakaswa ni kwenye hilo hekalu. Unalipia kiingilio mlangoni kwa msimamizi wa Parieda. Kiingilio cha kutakasia humu hela. Kimaliza ndio mnaondoka. Kwa hiyo lile jimbo lilikuwa la uchafu. Na tafsiri ya Korinto ni uchafu. Zinaa, uzinzi, uchafu. Na tafsiri ya Korinto. Kwa hiyo akamwambia tokeni katikati yao. Bora mjitegemee mrohane kwenye mti, lakini mko mahala salama, mtafute vya kwenu. Kama ni kujenga mjenge la kwenu kuliko kwenye hekalu kama hilo. Ni kanisa linapita kwenye changamoto kama hiyo. Halina mfadhili. Lina mfadhili Kristo tu, ndio mfadhili wao. Akiwawezesha chakula cha pamoja, akiwawezesha wanaserena na maskini walioko Yerusalemu wanakumbukwa. Hivi ndio kazi hiyo kanisa. Lakini Mungu kwa sababu anawapenda, anawatumia mtumishi wake kuandika ule ujumbe, barua hii iwafikie wasomewe, alafu walitendee kazi ili waagizo, watoke, ili Mungu wao ndiye kuwa katikati yao, alafu azidi kuwahudumia akitembea kuinua huduma mbalimbali. Ndio hali inayokuwa inatembea katika kanisa, kwamba tupo duniani, tuna changamoto nyingi nyingi, lakini pamoja na hizo zinazokuwa natukumba na kama misukosuko ya bahari, kama yani, kuna changamoto nyingi na haziishi, zinapungua. Unamaliza hili inaanza na lingine, hata kama haijaisha lingine tayari imekwisha kuanza. Wewe unawaza kodi ya nyumba, mwingine anawaza mradi umekwama. Unaweza watoto wasome, mwingine kule wameweka kufuli kwenye duka lake. Wewe unawaza hivi, kule tayari umekamatwa bandarini, sio umekamatwa wapi? Unakuta changamoto zote zinamuumiza mtu, anataka fanya hivi, kuna hili linainuka. Fanya hivi, hili linainuka. Sasa haya yote yanatufanya tuzidi kumkaribia Bwana. Kama ni magonjwa, yanatufanya tumkaribie Bwana. Kama ni ndoto mbaya, ikufanye mkaribie Bwana. Ndoto za kula vyakula vya kipepo, ikufanye mkaribie Bwana akuhudumie. Kama unaota ndoto za uzinzi, uzinifu kila mara ni hivi, ikufanye weka nia, weka imani, ni hivi, Yesu anaweza yote. Anaweza yote. Anaweza. Kwa hiyo wakati huo anatiwa moyo, leo ni sehemu yetu. Paulo alishaondoka, alishatangulia. Sengine Korinto waliokuwepo muda huo alishaondoka. Lakini injili ilipofika ulimwenguni kote, leo tuko mahali hapa. Leo ni zamu yangu mimi na wewe kuhudumiwa na Bwana Yesu, kuhudumiwa na Mungu wetu huyu ambaye ametukusanisha makabila mbalimbali, tuko mahali hapa. Hana ubaguzi wa kabila wala rangi wala sura ya mtu wala kabila lolote. Yeye ni wa wote wenye mwili. Kama una mwili, hata kama ni mvuta bangi, bado ni wa Mungu, ameumbwa na Mungu, wala si shetani. Shetani hawezi kumuumba mtu, ila Mungu amemuumba. Ipo siku huyo mvuta bangi siku moja ataokoka kwa sababu ya mwenendo wako.
Ipo siku mtu mwongo huyo mnaekana mtaani atakuwa kwa sababu ya mwenendo wako. Bwana anataka aanze kukuhudumia wewe ili akugeuze uwe chombo kizuri kwa ajili ya kazi yake. Akufanye siku moja utangaze fadhili za Bwana, ya kwamba nilikuwa si hivi, ya kwamba nilikuwa siwezi, ya kwamba nilikuwa nimekwama, akaingilia kati akanikwamua mfalme wa falme aitwaye Kristo Yesu aliye hai. Watakapokuona mwenendo wako umebadilika na wataanza kuokoka wenyewe. Hiyo inaitwa injili ya matendo. Inawezekana mchana wa leo kwa yote anayemwamini Kristo Yesu aliye hai kubadilisha hali ya hewa kwa kuamini Kristo ya kwamba yeye ni mtoa huduma ya kweli. Akitoa huduma Kristo Yesu anakuweka salama, unakuwa salama, anakufanya kuwa moto, unakuwa miali ya moto. Kama kuna watu rutumbi sugu, anasema kwamba leo ni mwisho, hawataweza kusogea, waweze kukaribia, maana wewe umembeba moto ulao, wewe ni moto ulao, ndani mwako kuna moto ulao. Haitawezekana shetani aendelee kukutumikisha. Tangaza mwisho leo, tangaza mwisho wa sala, tangaza mwisho wa chuma ulete, tangaza mwisho wa ndoto mbaya, tangaza mwisho wa kudharaulika, tangaza mwisho wa umasikini, tangaza mwisho wa kuimba vibaya. Hebu anza mwanzo mzuri, mwambie mimi nitaimba, nitatangaza fadhili za Bwana, mataifa watasikia sauti ya kwangu, nitahubiri habari njema duniani kote, maana Yesu yupo, yupo Kristo Yesu akusaidie mchana leo, Yesu akuhudumie mchana leo, Yesu akutetee kwenye teso lako, kwenye maumivu yako, kwenye kesi yako, kwenye ndoa yako. Yupo Kristo Yesu. Sema amen. Amen. Kristo anatosha, anatosha kumwinua mnyonge kutoka mavumbini na kumheshimisha. Wengine ni mashahidi, shahidi kabisa. Tumekinywa kikombe merikali hapo cha mateso, naitaka muhenyo. Yale mateso nilikuwa wakati mwingine nikikaa machozi yanapita. Yaani ufahamu na machozi yanapita. Magoti nimesugua za kutosha. Kwa Mungu niheshimishe. Nataka nihubiri injili kwa helikopta. Mimi nihubiri injili kwa helikopta. Nikifika hapa pa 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 linatua pale. Linatua na hubiri injili. Nikimaliza naenda kwangu kwa usafiri wangu. Hakuna jamu angani. Mara mheshimiwa anapita fifi pembeni. Kule tuna pa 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 pa, pa linatua na watumishi wa Mungu. Sema amen. Hao ni watu wenye imani kubwa ya kuhamisha milima inahama. Hama inahama. Inahama. Tumetengenezwa kwa kazi hii. Tumetengenezwa kwa kazi hii. Vijana wenzangu nawatia moyo hivi. Usiangalie kuwashwa mwili tamaa zake. Ni cha mtoto sana. Tumepita huko sisi. Tumeumizwa. Unaomba kama uombi, unaomba kama vile huombewi. Acha kabisa. Lakini wakati ulipofika akatuhudumia Bwana. Akatupumzisha na mateso yaliyotutesa. Leo tunahubiri habari njema. Hakuna cha kuata uzinzi uzinzi. Kristo ni mwisho wa mateso. Akikuhudumia anakubadilisha. Unakuwa chombo kizuri kwa ajili ya kujenga kanisa la Bwana. Hautaka kwenye majungu ya kumponda mtu. Hata kama kiatu kimepinda, siku moja atakupa kilichonyooka. Hata kama unavaa kauka nikuvaa, utakuvaa kauka nikutunze. Kristo anabadilisha. Acha kabisa. Acha. Acha. Wakati ananiingiza kwenye huduma hii ni wakati mgumu. Kwa hiyo nimegoma. Akafunga shughuli zote za uzalishaji, natengeneza mitungi ya maua, hakuna cha mteja. Nachomelea, nakwambia hivi, nakwambia hivi, mpaka na nauli naijutia kwa nini nienda kazini. Mpaka nauli ninayotumia kwenda Nyamongoro na kurudi nyumbani pamekauka, tunahenyeka. Wewe acha bwana. Kazini kule mpaka siku moja Roho Bwana anasema mimi. Nikaja kama wazo. Hivi, hii adha tunayopitia hii ni kwa sababu yangu. Kabisa hii adha ni kwa sababu yangu. Ni kwa sababu yangu. Kazini mpaka nitoke ndio angalau kidogo naenda kufanya kazi. Nikiwepo hakuna cha kazi, hakuna cha tenda. Yaani ikija tenda nilifuso ndio limekatika sentabolity. Ndio nimekuja hapa, kwa hiyo chomero sentabolity au wabadilishe basi, na kama kuna nani kidogo ile spring imekreki waichomelee tupate kwa 5,000. Tunakagawana wote kutoka Nyamagoro fika hapa ni Muhenyo. Kule juu karibu na Kagua. Kwa hiyo ni mguu wangu na njia paka pale stendi. Ukisema kama ngoja nitumie nauli, unahenyeka kutoka stendi kufika hapa. Wewe. Acha kabisa. Siku moja karibu tulale njaa, kangu ni shahidi. Karibu kabisa. Ndani umebakiza unga kidogo na kasukari. Mwenzangu.
Hali ya hewa imebadilika. Tufanyeje hapo? Tunamwamini Bwana. Mwambie Mungu tunahitaji tule. Hatutalala njaa. Mwambie Mungu hatutalala njaa. Mchana hamuna, tukapiga ndefu. Piga ndefu kabisa. Ndefu pa mpaka saa 12. Basi kalikobaki kaunga unga akatengeneza kauji. Piga uji kidogo pale. Lakini ndani shaambia Mungu. Mara zote Mungu. Kikiishamo unga ukiisha, sukari na mahimezi mule mafuta na hela ya akiba. Kile chombo cha unga, mkangu ni shahidi. Kilete hapo kile chombo cha unga na cha sukari na cha mafuta. Halafu nimwambie Bwana Yesu kwamba nakushukuru Bwana Yesu kwa sababu ni rafiki mzuri sana. Katikati ya shida tunapitaga wote. Ulisema hivi, yani unabisha hodi, mtu akisikia kifungua mlango unaingia ndani mwake, mnakula naye. Ehe, tunakulaga wote. Leo umeishama kwenye ndoo hii. Ninaomba ulete, utujalie tupate hela, au ulete mtu alete chakula. Wewe una uwezo mkubwa, tunakulaga cha kiroho tunakula wote na cha mwilini. Maana kwa Israeli kuna kula nao akina Petro, tunakulaga wote. Na sukari tunakunywa wote chai. Na mafuta humu wakiungaga vya tuna, yani tunakulaga vilivyoungwa vyama vimeisha sasa, angalia ni patupu. Na kushukuru Mungu kwa sababu ni mtenda miujiza. Leo naenda kutuhudumia chakula tutakula, na kushukuru sana. Asante, na karudisha. Nikwambia tumepiga ndefu hapo. Imefika saa 12. Saa 1 koroga kauji tukapiga ndani. Ndani ya skapu leo tunakula. Mbona sasa mpaka saa 1:30 hamna? Saa 2 tukamshukuru Baba, tunakushukuru naenda kupumzika Bwana. Kwa sababu ndivyo ilivyokupendeza Bwana. Lakini Mungu ndani nasikia kabisa kama tunakula. Tumeona. Kamvua kama haka kama kaidi hivi papa. Odi. Mama nasikia kama una odi huko, subiri bwana. Odi. Karibu. Nani? Ali mimi fulani, simtaji. Kaamka kumfungulia. Kumbuka chumba ni chumba kimoja, ukifungua mpaka kitandani. Yaani ile ukifungua mlango mpaka na kitandani basi ndio katika hali hiyo. Karibu, tukampa pale hivi vya kukalia kakaa. Lakini ujio wake amekuja na hotpot kubwa inazidi ya kwetu. Mle ndani kuna vyakula. Nimeletea utumishi wa Mungu. Basi nimesikia tu kuwale tushiriki pamoja mkate. Asante. Wow, nikatamka baraka. Tamka baraka vizuri. Oh. Na kumbe kata tunakula, kumbe tumekula kweli. Basi kamshukuru. Tuka saa 2:30 tumeshala, tuliamka. Weka maji wao tunawe. Vikawekwa mezani. Tukatafuna mapaja ya kuku tukasema haleluya Bwana. Paja kuku natafuna. Wewe alimasho tulale njaa. Kwa dakika za mwisho mwishoni ndio tunafunga goli, unasema Yesu ni Bwana. Dakika za mwishoni majeruhi. Hata washabiki wameshakata tamaa. Washabiki wanaona kuanza kutoka uwanjani wamekata tamaa. Lakini walioko uwanjani wale bado wanajitia moyo, tuendelee tu. Pasi unapiga na pasi, unachenga na nyingine. Mwisho wa siku refa kila muda nafikiri umekaribia, mnakazana tu. Dakika za mwisho ndo mnajari wa kufunga goli. Ushindi wa hapo. Ya. Tulikula tukasaza, kesho tukamkia chai vikasaza, na Bwana akafungua na hela, unga ukawemo na sukari na hela ya akiba, tukasonga mbele. Yesu ni mzuri. Yaani wanapenda kushuhudia leo nitendea. Yapo mengi mengi na wengine amewatendea. Napenda sana kukujenga. Maana najua kuna mwingine anapitia magumu. Saa nyingine hata ya kwangu yanapelea hapo. Au na yeye kwake hajafikia ya kwangu. Yale magumu na mateso na adha zote nazitaga muhenyo. Mimi ninazitaka hivyo. Unahenyeka mpaka hamna cha kupumua. Unajua kuhenyeka? Wewe labda hajakukumba bana. Unahenyeka, kodi hapo imesema mimi imekaribia. Mwenye nyumba aisee, sasa naona hii wiki imekaribia, Jumapili uniandae yangu au Jumamosi. Hapo ni Jumatano, naona bado haijakamilika kamilika. Unabidi umuombe mapema. Kuna watoto malaria. Peleka ule inachukua hela hiyo. Hujakaa vizuri kwambia kuna nauli. Kuna mahitaji hapa na pale. Krismasi imesogea, unataka na uweke kidogo mparo. Nani akupe? Unahenyeka. Unabika ukanikuvae, uivae vizuri unyoshe.
Huko na Mungu nisaidie tu siku moja niweke angalau kwa nikutunze. Oh, wewe. Acha kabisa. Acha. Sasa leo tunahubiri habari za Yesu katikati ya maelfu na maelfu ya watu. Mamia ya watu wanasikiza habari za Yesu. Mama moja si aje tu ni njoo, njoo mama, njoo. Hebu njoo, wewe mwenyewe njoo. Kwenye mkutano wa baba wa WWHI mwezi wa 8 hapa tuhubiri habari njema za Yesu. Tena mimi mwenyewe nilikuwa nikahubiri ka injili. Tena ukanipandisha cheo, ni mhubiri wa kimataifa. Ukisikia ile tangazo, Mungu hivi mimi kweli sijafika huko, lakini walitangaza huyu mama ameokoka kwenye mkutano wa injili hapo. Huyu unaitwa nani?
Aisha Ramadhani.
Aisha. Ulikuwa na teso gani?
Nilikuwa na tatizo la moyo kupanuka na mapafu yalikuwa yamejaa maji na pressure kwa juu.
Uliishi kwa muda gani?
Yaani niliishi ndani ya nadhani mnamo kama vile mwaka mzima.
Mwaka mzima.
Ndio. Baadaye kwa madaktari nilienda, lakini hilo tatizo lilikuwa halijatatuliwa na dawa za kienyeji nilitumia, lakini sikuweza kutatuliwa.
Kwa madaktari ulienda? Vipi baada ya kuokoka Yesu alikutendea nini?
Nilivyookoka, siku hiyo nimeokoka mkutanoni, yani hiyo siku nilijisikia vizuri sana. Maana ulivyosema wenye wagonjwa nikawa nimepita mbele. Ila kabla sijapita mbele nikawa nasikia mwili wangu unachemka sana. Ila nikawa na hofu ya kwenda pale mbele. Baadaye nikasogea, ulivyoomba nikawa sikujitambua.
Wewe ndio ulisema kama uliona moto.
Ndio. Moto.
Uliona moto kwa mhubiri.
Ndio moto. Ulivyotaka kuniwekea mkono hivi, nikawa nasikia moto, nikarudi nyuma nikakamatwa. Nilipokamatwa, hasa hapo sikujua kinachoendelea ni nini.
Unajikuta huko ndani. Lakini baada ya kuomba ulipona.
Ndio nimepona na nikalala vizuri, nikarudi hospitali wakanipima, nikakuta tatizo sina lolote na maji.
Hebu ongeza makofi kwa ajili ya Bwana. Haleluya! Yupo Kristo Yesu anayehubiri habari zake. Anaponya na mapafu yaliyotoboka. Anaponya na moyo ulipanuka. Atausaizi vizuri, utakaa vizuri. Tuombe binti moja hapa na moyo una tundu, moyo una tundu. Alafu kichwa kikaongezeka ukubwa, mwili uko katafika katuni. Akitembea ukimgusa, akigiwa kwa mtu anadondoka. Kichwa ni kizito. Kiko hivi. Mkangu ni shahidi. Yule mtu ameshaenda kwa specialist, wanampea dawa huwa kila baada ya miezi mitatu, hakuna. Alivyoamini kutaka kuhudumiwa, ule moyo uliziba. Bwana akasaize kichwa, mwili ukajaa. Ukimwona yule katoto kanikiangalia, acha Bwana aitwe Bwana, utukufu ni wako kwako Bwana. Huyu dada huyu, mateso aliyokuwa nayo, alikuwa na shida kuliko kawaida. Shida. Alafu watoto wa mdogo ndio mume wake akazuia. Akasema hivi, niliteseka nikunywa dawa za kutosha sijapona. Kwa madaktari bingwa wameshindwa. Nimeokoka, Yesu ameniponya, siachi kwenda kanisani. Akatishwa kufukuzwa. Niko tayari kufukuzwa kwa ajili ya Kristo. Yupo. Na Mungu atusaidie tumshike mkono. Afanye biashara, aingize hela. Afanye shughuli. Mungu akinibariki, mama nakupa 20,000 kwanza, nafikiri kwenye wiki hii Mungu akinibariki 20 nakupa ya mtaji. Si usema amina? Nani mwingine ananiunga mkono? Nani mwingine anaunga mkono? Unampa shilingi ngapi? 5,000. Na wewe? 10,000. Asante, mshiriki 25, ongeza ya kwangu 45. Unampa ngapi? 5,000, 50. Mtaji tayari, njoo, njoo. Yanawezekana sasa hivi afanyike. Njoo, njoo. Njoo. Huyu ndiye Bwana. Huyu ndiye Bwana tunayemtumikia. Njoo. Naleta na mtumishi wa Mungu. Hayuko kwenye pesa. Hamna shida. Ukimaliza ibada iko kwenye M-Pesa. Hii hapa. Asante. Imeshafika 50 tayari. Yule upokee na yule kaka. Huyu ndiye Bwana. Huyu anayeponya aliyoshindikana. Alibadilisha wavuta bangi. Baba, mpe yule mama. Au hii ni ya kwangu. Maana mama njoo mpe. Maana inawezekana bana umekuwa umeguswa haujagoma. Najua hata jana tuliguswa. Kwa ukiguswa usijikaushe.
Ukiguswa kubali kuwa flexible, uende utekeleze kile ambacho umeguswa kwacho. Sasa unaguswa na kauka. Sasa nijua kama ameguswa. Kwa hiyo ameguswa kwa binti dada yule. Amepata na mtaji. Atafanya shughuli waliomtenga, ataona maisha yanaenda. Nenda kwa wako hao wachungaji wako hao. Ina maana sisi hapa wake wote hao ni wake zetu. Hiyo laana itakuwa juu yake. Alichokisema kwa kinywa chake atakula matunda yake. Maana Mungu alisikia, alikuwa ni shahidi kati yake na yeye. Alikuwepo Mungu aliyemponya. Mungu anaweza kubadilisha mateso akamhamishia, akahenyeka mara 100 zaidi ya pale. Huyo Mungu anasema habari zake, anahudumia watu wake, anaweka sawa sawa. Na kwa mama, endelea kuvumilia na wokovu, usiache wokovu. Waliokudharau siku moja atakuheshimia kwa heshima. Yesu wetu anaheshimisha watu wake. Pamoja na hayo, Bwana anabadilisha watu. Natangaza habari za Yesu mchana leo, ya kwamba Yesu anaweza, ya kwamba Yesu anahudumia watu wake. Akikuhudumia Yesu anakufanya chombo chake, unakuwa chombo kizuri na mambo yanakaa vizuri. Hausiangalie hali uliopo leo. Nasema Bwana nimeshaiona na ameweka kwenye mkakati, anashughulika sana na mambo yako, ameshika faili lako, anashughulika na mambo yako. Nasema wakati umekaribia wa kubadilisha hali ya hewa, wakati umekaribia wa kufuta machozi, wakati umekaribia wa kuheshimishwa. Natangaza habari za Yesu wa Nazareti. Yote anayeteseka na mateso, hebu weka nia kuponywa. Unateseka na ndoto mbaya, hebu weka nia kuponywa. Umeteseka na mradi, hebu weka nia kusaidiwa. Weka nia ya imani, inawezekana. Mateso kwa Yesu ni mwisho. Nasema magonjwa kwa Yesu ni mwisho, laana kwa Yesu ni mwisho. Yeye ni mkomesha mateso, ni mtatua matatizo. Yesu ametatua matatizo, Yesu anabadilisha watu. Jina la Bwana libarikiwe. Sema amen. Amen. Huyu Yesu nimemwona akitenda wazi wazi, akiponya watu, akiwatetea watu wake waliokuwa wanalia. Yesu akafuta machozi, akafuta machozi na kuwatia moyo. Leo hii ni vyombo vizuri vinafanya kazi ya Bwana vizuri popote pale, hawazuii na mazingira. Nasema ya kwamba hata kama nyumbani mwezi wa 12 umekaribia, hakuna kushiriki lile tambiko la nyumbani. Weka msimamo kwa jina Yesu hai. Nasema usishiriki. Yesu atakutetea, Yesu atakutetea, Yesu atakutetea. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Amen. Haleluya. Makabila mengi mwezi wa 12 wanarejea majumbani kufanya tambiko. Tuma mchango. Na kama hivi kile kikao kama kipo, kisishirikishane, agenda isiwe ya kutambikia, bora kufahamishana, kufahamiana sawa, kuweka mradi wa familia, angalau mfuko wa jamii kidogo hapo angalau unaweza ukashiriki. Lakini tunataka tutambikie. Unajua mizimu inakataa. Mizimu, tafsiri ya mizimu ni mapepo yanayomiliki familia au ukoo, na kufikia kwa mzimu ulishafanikisha ugonjwa fulani wa huo ukoo unaowauaga. Inaitwa mzimu unaomiliki ile familia. Ndio maana kila wakubwa wamekataa, ndio ndio likubwa linamiliki ile familia, ule ukoo. Kwa hiyo mwezi kufurukuta, nataka mwezi wa 12. Taira fundi, taira. Acha taira fundi hapo. Siku moja tukasujudia miungu hiyo. Nilipigwa kofi. Kwa sababu tulikuwa tunachanja chare. Chanjo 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 mbakiza kipindi kile nguo za wanaume za ndani. Kuna maraparapa ya hivi miaka ya huko nyuma. Mbakiza hako kenyewe tu unaangalia huko unakojua, unabidi uangalie huko. Chanjo chale chanjo chale. Sio ni kwa pani, sio ni mgongoni. Nikacheka. Kofi. Ai ai. Unajua kofi la kushtukiza mpaka nikabinuka hivi. Moyoni mwangu. Sijaokoka miaka hiyo, miaka 90 kwenye 98 kuelekea 2000 hapa. Sikumbuki vizuri huo mwaka. Sikumbuki vizuri. Moyoni mwangu sema hivi, hii ni huduma gani ya kupigana makofi? Kuanzia leo naacha, Bwana Mungu anilinde tu hivyo hivyo. Na makofi kwanza umechanja shale naumia, alafu kuja kuweka dawa, sio kama na pilipili sijui. Yaani uko pale umepata huduma, lakini uko unahenyeka. Unakeniwa meno, unapoza poza hivyo, lakini pilipili humo humo. Nikasema yatosha taira fundi. Yatosha. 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 Kwa yawezekana mateso. Usiende kwa mataira. Kama unaumizwa leo, mwambie Bwana akusaidie. Tusimame. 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 Nataka tuombe.
Wewe uombe, sisi tuombe, lakini usizuiliwe ambaye unatamani kuombewa. Kwa hiari yako unajijua mwenyewe uje, maana kuponywa ni hiari yako, kwa imani yako Bwana anakuponya. Karibu.